أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على خير ولد عدنان، سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، خير الإنس والجن. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. Ikhwani fillah, katika makamu kama hii tutapenda tukumbushane mambo mawili matatu kwamba yanafungamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume au utume ndio daraja ya juu kabisa ambayo kwamba anaweza kuifikia binadamu, lakini daraja hiyo huwa binadamu haipati kwa juhudi zake, bali anaipata kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio itikadi yetu sisi Waislamu, sisi Ahlus-Sunnah wal Jamaa, na itikadi ya Waislamu wengine wote kwamba walam takun nubuwatun muktasaba, utume hauwi au haupatikani kwa mtu kufanya bidii sana, jitihada sana, la dhalika fadlullah yutihi man yasha, Allahu dhul fadli alazim, ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Wabitali mtu akishatunukiwa daraja hiyo kubwa ya utume kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi huwa anabadilika, anakuwa sio binadamu wa kawaida tena, bali anakuwa ni binadamu ambaye kwamba anakuwa ni wasita, ni kiunganishi baina ya binadamu wengine na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anakuwa ni binadamu katika upande wa kimaumbile, lakini katika upande mwingine wa kiroho anakuwa sio binadamu wa kawaida. Vitali kuna adabu ambazo kwamba yatakikana watu wake wamfanyie, na kuna huquq zake ambazo kwamba ni wajibu kwa umma wake ama kwa watu wake wazitekeleze. Katika huquq ambazo kwamba Qur'ani imeainisha katika Al-Qur'an Al-Karim kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awalan ni kuwapenda watu wa nyumbani kwake. Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Qur'ani inasema qul, sema, nena, la as'alukum alayhi ajran, siombi ujira wowote, siombi malipo yote juu ya hii dawa ambayo kwamba niliowaletea, illa almawaddata fil qurba, isipokuwa kuwapenda watu wangu wa karibu. Angalia ilivyokuwa ni jambo kubwa kuwapenda watu wa karibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu nyumbani kwake. Yaani Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kana kwamba malipo yetu sisi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuwezi kumlipa chochote, basi wapende watu nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu waliomzunguka.
Achilia mbali adabu zingine ambazo kwamba Qur'ani imezisharia. Katika adabu hizo ni kwamba huwezi kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina lake peke yake, ni Muhammad, Muhammad la Sayyidina Muhammad Rasulullah. Maana siku hizi utasikia mtu yupo katika mimbari, hii ndio dawa ya Muhammad, haya ndio mafundisho ya Muhammad. Muhammad bwana mdogo wako wangapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwezi kusema jina kavu la Mtume Muhammad. Qur'an inasema la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha, msimuite mtume kama mnavyoitana nyinyi. Innal ladhina yunadunaka min wara'i al-hujurati aktharuhum la yaqilun. Qur'an inasema kuna baadhi ya watu walikuwa wamesilimu mwanzo mwanzo, basi wakienda nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akifika pale, Muhammad, Muhammad, toka, tuna shida wewe. Mwenyezi Mungu akakataza, asema la, msifanye kule kumuita mtume ni kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi, wala usiende dirishani kwa mtume ukamuita kwa sauti, au nyumbani kwa mtume ukamuita kwa sauti. La, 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 la. Mwenyezi Mungu asema hawa watu wanaofanya hivyo aghalabu yao hawana akili hao. Aktharuhum la yaqilun. Na adabu kama hizo, bali mwanzo wa Uislamu ilikuwa kumewekwa adabu zingine maalumu ya kwamba hata ukiwa na mazungumzo yako private na Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima utangulize ni sadaka kabla hii aya haijafutwa na ile ambayo kwamba iliyofuatia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wajibu wa bayan, ana wajibu wa kutoa darsa za pamoja, lakini ukiwa na mazungumzo yako private inabidi kwanza utangulize nini? Utangulize sadaka. Usiende tu kumsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo yako alafu kuondoka. Lazima utangulize nini? Utangulize kidogo chochote kitu, sadaka, tathiran lak. Basi haya yote ni mafunzo ambayo kwamba Uislamu umetuletea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa watu waliomzunguka. Lakini hayo mafunzo hayakuishia hapo, bali yaliendelea hata wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wote kwa ujumla, pasi na kubagua huyu wala yule, si sawasawa na wanawake wengine. Mwenyezi Mungu anasema katika Al-Qur'an Al-Karim, ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisai in ittaqaytunna, enyi wake wa nabii, nyinyi si sawa na mwanamke yoyote mkimcha Mwenyezi Mungu. Na fi'lan wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni wacha Mungu. Idhani wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam si sawa sawa na mwanamke yoyote. Aya nyingine inasema an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, Ahzab aya 6, wa azwajuhu ummahatuhum. Mtume nabii ndio aula zaidi, ndio bora zaidi, ndio number one kwa umini min anfusihim, kuliko nafsi zao. Allah, yani haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani au Mwenyezi Mungu amezitanguliza kuliko hata haki za nafsi yako mwenyewe. Wa azwajuhu ummahatuhum, na wakeze Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mama wa waumini wote. Wewe ukiwa ni muumini tuna sifa ya iman, ukiwa una sifa ya iman, basi wewe moja kwa moja wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam washakuwa ni mama zako. Lazima uwaheshimu kama unavyomheshimu mama yako. Na hawa wakeze Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kwamba aliwaacha kufa akawaacha ni wanawake 11. Katika hao mke wa mwanzo kabisa ambaye kwamba alimuoa ni Bibi Khadija au Mama Khadija Ummul Mu'minina radhiallahu ta'ala anha wa ardaha. Huyu ndio mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa mwanzo, ndio mwanamke ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliishi naye Muda ambao kwamba alioishi naye mpaka akafa pasi na kuoa mwanamke mwingine, hakumwolea Bibi Khadija. Katika riwaya anasema inni ruziktu hubbaha, anasema nimeruzukiwa na Mwenyezi Mungu mapenzi yake ya hali ya juu. Bali ndio mwanamke ambaye kwamba alijitolea mali zake mwanzo mwanzo Uislamu unaanza, watu walipomnyima Mtume sallallahu alaihi wasallam mali zao, basi Bibi Khadija alijitolea mali zake zote. Wanahistoria, wanatarikhi wanasema kwamba alitoa mali zake zote kwa ajili ya kuendesha shughuli za dawa mpaka zikamalizika, akafilisika kabisa. Tuko vizuri sana eh? Makuraishi walipomwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu vikwazo vya uchumi, wasiuziwe, wasiuze, wasiozwe wala wasifanywe chochote, miaka ile takriban mitatu, Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha wa ardaha ndiye ambao kwamba alikuwa akitoa mali zake kwa ajili ya kuendesha nini? Shughuli za dawa. Huyu sio mwanamke wa kawaida, mwanamke ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Jibril alayhi salam kumpelekea salamu Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha wa ardaha. Mama Khadija ni katika wale wanawake wanne ambao kwamba waliokamilika. Hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Alimamu Ahmad bin Hanbal radhiallahu ta'ala anhu wardahu katika musnadi wake, anasema siku moja Mtume alichora mistari minne. Kuchora mistari minne akawauliza maswahaba, mnajua hii mistari minne maana yake? Akasema hatujui. Akasema maana ya hii mistari minne ni kwamba afdalu nisai ahli aljannati Khadijatu bintu Khuwailid, asema bora zaidi ya wanawake wa peponi ni Khadijatu bintu Khuwailid, mkewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Fatimatu bintu Muhammad, na Fatima binti ya Muhammad, wa Maryam bintu Imran, na Maryam bintu Imran, wa Asiyatu bintu Muzahim, na Asiya bintu Muzahim ndio kwamba alikuwa ni mkewe Firaun. Hao ndio wanawake bora zaidi wa peponi wanne. Lakini riwaya nyingine inasema kwamba wako wanaume wengi ambao kwamba walipata ukamilifu, lakini hawakupata ukamilifu katika wanawake isipokuwa hao wanne. Kwanza ni Khadija, Fatima binti yake, Asiya na Maryam binti Imran. Kwa hivyo ni mwanamke mkubwa kweli kweli katika Uislamu. Mpaka leo hii da'wa inatufikia sisi Uislamu huu na ustaarabu huu wa Uislamu umetufikia, basi ni kwa juhudi ambazo kwamba alizionyesha Bibi Khadija kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumuunga mkono katika juhudi zake. Ni mwanamke wa kipekee, ni mwanamke wa kuigwa. Tuko vizuri sana eh? Baadhi ya wanawake husema, kwa nini mashekhe hupenda kuoa wanawake wawili watatu? Hamuigi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na Bibi Khadija mpaka akafa, hajamuolea mke wa pili, lakini yeye alikuwa ni Khadija. Ukitaka usiolewe na wewe mke wa pili, kuwa kama Khadija, kuwa kama Khadija. Bwana, leo unaweza ukaazimwa tu 200 ukanunulia kalamu, kesho mkikorofishana, shekhe, bwanaume huna shukurani, hata pesa ya kalamu jana ulikuwa huna, nimekupa mimi bwana, sasa hivi unanisimanga hivi na kadha.
Nimekupa mpaka hela kalamu.
Ukipewa hata 100 tu lazima itasimuliwa. Lakini Bibi Khadija alitoa mali zake zote mpaka zikamalizika. Hata siku moja haijapokelewa kwamba kashawahi kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam nilikupa. Hajawahi. Huyo ndio Bibi Khadija. Sasa huyu mwanamke lazima tumheshimu heshima ya hali ya juu sana. Na riwaya za umri wake aloolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tofauti tofauti, sio riwaya moja peke yake. Iko riwaya ambayo kwamba imepokelewa na Alimamu Hakim kutoka kwa Ibn Ishaqa ya kwamba umri wake alipoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni miaka 28. Iko riwaya nyingine yasema alikuwa na miaka 35. Iko riwaya nyingine ambayo kwamba ni maarufu alikuwa na miaka 40. Lakini Baadhi ya wachambuzi wa historia wanasema hii riwaya ya miaka 40 kidogo ni ngumu kutekelezeka. Ni ngumu kutekelezeka kutokamana na dalili za kibaiolojia. Kama aliolewa na miaka 40, aliweza vipi katika umri huo kumzalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam watoto wangapi? Watoto 6. Tuko vizuri sana. Hapo hapo tusisahau katika riwaya za kufa ziko riwaya nyingine, iko riwaya ambayo kama inasema alikufa na miaka 50. Hiyo riwaya iko hiyo ya kwamba alikufa na miaka mingapi? 50. Iko nyingine alikufa na miaka 60 na iko nyingine pia. Lakini hii ya miaka 50 pia iko. Na tujue kwamba matukio haya historia hayasomwi kama Qur'an. Matukio ya historia hayasomwi kama kwamba tukio hili kwa sababu kuna riwaya hii ndio hii tu, hapana. Tarehe ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ina ikhtilafu, haina ikhtilafu? Ya kufa haina, sababu hii imedhibitiwa bitawatur. Lakini ya kuzaliwa inayo ikhtilafu. Wa hakadha. Kwa hivyo matukio haya ukishika riwaya hii ujue kuna riwaya kwamba aliolewa na miaka 28. Tuko vizuri sana. Haya tunalenga Taala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam.